Yo mukama wange, yo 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 murembo wange, yo mchina wange, yo yo mnywani wange, yo nomanya na murembo wange, nomanya Asiimwe hankebezeki sibampeki ntora ntora tamara.
Wananchi sogeni hapo, mnaitwa hapo, wananchi sogeni hapo.
Bakunyaga abanyanzi, bakutwara, kabayiga itunga bashomesa ababo, bombeka amagorofa, bombeke mawe.
Ni vilio na simanzi vikitawala eneo la Kamachumu lililopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ulipokutwa mwili wa mtoto Asiimwe Novart mwenye miaka 2.5 aliyekuwa albino, huku baadhi ya viungo vyake vikiwa vimekatwa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Kagera iliyotolewa Juni 6 mwaka huu, ilieleza kuwa mtoto huyo aliibwa nyumbani kwao Mei 30 mwaka huu wa 2024, na mpaka sasa watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi, akiwemo baba mzazi wa mtoto huyo.
Kwa majina naitwa Edward Mujungi, ni mwenyeji wa hapa Kamachumu na mimi nakaa Dar es Salaam kwa sasa, huko Bagamoyo, lakini kwa likizo, na ndio tukio lilitokea siku hiyo nimefika. Lakini kitendo cha kusikitisha, nina bahati kwamba wazazi wake na wafahamu, hasa huyo mama wa mtoto. Na katika mazingira yetu imekuwa ni tukio, nasema ni la kwanza ambalo limeleta taharuki kwa wananchi, lakini kipekee ni kuiba mtoto ni kitendo cha kwanza, lakini hatua ya pili kwamba umeenda hatua ya pili kumuua, ana hatia yoyote, ni kitendo ambacho kitakiwi kunyamaziwa. Niombe tu jamii na hasa kipekee taasisi za kidini wawe na nafasi ya kuongea na jamii, watu wawe na roho ya usahihi kwamba binadamu mwenzako ana haki, anahitaji heshima ya kuishi kama ambavyo unataka kuishi. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niseme ni linasikitisha sana na limetia doa sana katika eneo letu hili la Kamachumu, kitu ambacho jamii inabidi tuone namna ya kurekava, kubadilisha mwenendo wetu na kulisafisha mbele ya umma kwamba sisi ni watu wema. Kwa hiyo watu wote wenye vitendo vya namna hii waache, na ikiwezekana tuwataje kama wanaendelea na kufanya vitendo vya namna, na serikali ichukue hatua zinazostahili.
Majina naitwa Melchiades Mtasingwa Zefrini, mwenyekiti wa kitongoji Mbare Buramura, ambako tukio limetokea kutuibia mtoto. Kwa kweli si kama wananchi wa Buramura tumesikitika na kitendo hiki, kwa sababu ndio mara ya kwanza katika kitongoji chetu. Kwa hiyo tunakilaani na tunaomba serikali iweke nguvu zaidi ili tuone kama tunaweza tukakomesha hili tendo.
Kwa jina naitwa Beata. Nimesikitika sana kwa kuona huyu mtoto anatolewa viungo vyake. Naumia sana. Ungekuwepo uongozi mkali wangekomesha hili tendo kwa kweli.